Mwendelezo wa mada ambayo tulishawahi kuiongelea kuhusiana na watoto kupata haki yao ya elimu ya msingi ya awali ya dini na kupata misingi ya kimungu. Hata from there kuna watu wengi sana wakawa wameniuliza maswali kwamba vitabu gani ni vizuri, hadithi zipi ni nzuri kwa ajili ya kuwajenga watoto, manake wazazi wengi wameona hawajui. So nikasema nitakuja nitaambia general, kumjibu mmoja mmoja is not good, better kujibu general ili kila mmoja awe na upana mkubwa sana na ajue nini cha kufanya na wapi afanye au nini, wapi aende ili aweze kupata vitabu vya watoto au hata hadithi nzuri za watoto. Kwanza kabla sijaendelea kabisa na jinsi na mtazamo wangu au jinsi ya kuwaelekeza hadithi nzuri chache ambazo ninazifahamu au na eneo husika ambalo mkifika mtaweza kupata hadithi nzuri na vitabu vizuri ambavyo viko special kabisa kwa ajili ya watoto na kuwalea katika misingi yao ya Mungu na dini. So ngoja nieleze kitu kimoja tena na tena na tena, ninakumbushia kwamba na ninasema kwamba wale kuna sisi wazazi au walezi tunakuwa tuna mitazamo hasi, yani tunaona kwamba mwanangu bado hajafikia umri wa kwenda kuanza masomo ya shule ya Sunday school, au utakuta mimi hataenda tu, au mwingine ile madam ninambeba ninaenda naye kwenye vipindi vile vya wakubwa, yale masaa ya ibada za wakubwa, basi unachukulia tu kwamba tayari mtoto wako yuko safe na hakuna shida, yani hapo unaona umemaliza. No, thank you. Naomba niwakumbushe sana, ni muhimu sana sana sana, ndugu zangu, wazazi wenzangu, walezi wenzangu, jamani, ni vizuri sana kumsajili mtoto. Yani haijalishi, msajili mtoto wako ni kuanzia miaka miwili, miwili na nusu kwenda mpaka 18, na hata kama ulichelewa kwa sababu moja au nyingine, mpeleke tu katika madarasa. Walimu ni wabobezi na wanaelewa kabisa na wanalea watoto wa rika zote, haijalishi ni nani ni nani, amechelewa hajachelewa, nenda msajili mtoto, atawekwa katika kundi husika. Hata kama kuna wale ambao wamekuwa wakubwa kabisa, anaona hey, jamani, mbona ninaona aibu au hivi na hivi. No, kuna darasa la kukulia wokovu na vile vile kuna madarasa ya ubatizo, atawekwa na atajifunza. Kikubwa ni kuwa na imani na Mungu na kuwa na msingi mzuri kwa watoto. Na wanakwambia samaki mkunje kingali akiwa mbichi. Haya, chelea chelea. Haya, simaanishi kwamba mtoto akikulia katika misingi ya kidini au misingi ya kumjua Mungu kwamba ndo kwamba atakuwa mzuri au kwamba hawezi akaharibika au hawezi akawa chochote. No, thank you. Ila tu mimi kwa mtazamo wangu na maoneleo yangu ni vizuri sana mtu kukua katika misingi ya Mungu na kuwa na hofu na Mungu. Kuna vingi sana anaweza akajiepusha navyo au vikamwepuka katika kukua katika misingi ya hofu ya Mungu na Mungu kuliko tu akiwa kawaida. Mimi ndo mtazamo wangu, mimi hapa ndo mtazamo wangu. Kwa hiyo wewe huko unajua mtazamo wako ukoje, lakini kumbuka mtazamo wako ndo maisha yako na ndo kila kitu chako. So karibu sana. Lakini vile vile hapo hapo niwakumbushe kuna wale wazazi yani sio wazazi, ni wazazi na walezi wote tu ambao wamekuwa wakilea. Sisi wazazi na walezi tuna ile tabia, wadada zetu wa kazi au wakaka wa kazi, jamani, tunawasahau. Hawa ni watu ambao wanakaa muda mrefu sana na watoto wetu, they will take care of our children, lakini tunawasahau kabisa kuhusiana na masuala ya kukulia imani. Tena kuna wengine utakuta ikifika muda wa kwenda kanisani, natolea sana mfano kanisani because ni ndio I involve na mimi ni Christian and is what I do. So ikifika muda wa kwenda kanisani, yani ndio muda huo dada yuko busy, kaka yuko busy wa kazi, au wengine kabisa tunawakataza kwamba wewe utabaki nyumbani unaendelea majukumu ya kazi, kwamba sisi wengine ndo tuna haki ya kwenda kanisani au kwenda kwenye mafunzo. Jamani, msajili mdada wako wa kazi, msajili mkaka wako wa kazi apate mafunzo. Ni swala la nusu saa, just nusu saa, lakini ni muhimu sana kwako. Nusu saa mpaka lisali moja linatosha sana katika kuokoa maisha ya wadada wa kazi na maisha ya kaka wa kazi na familia yako kwa ujumla. Kumbuka hawa wadada wa kazi na wakaka wa kazi ambao unasema hawa sitaki sitaki sitaki, hao ndo wanakaa wanabaki na familia zetu, wanalea watoto wetu. So hivyo, so wakumbuke sana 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 sana, kwa sababu imekuwa kuna changamoto unakuta Tuko kwenye session, madarasa yanaendelea, lakini unakuta mtoto kuna neno analiongea, yani unashangaa amelitoa wapi? Kumbe hilo neno kalitoa kwa wale watu ambao anaishi nao kila siku, ambao ni wadada na wakaka zetu wa kazi. So chonde chonde, wazazi walezi, umempokea mdada, mkaka, umemkaribisha nyumbani, lakini kumbuka kabisa katika vitu vya kumhoji ni kumhoji, je, makulio yake ya imani yalikuwaje, au amewahi kujifunza au hajajifunza, amebatizwa hajabatizwa. Hata sio lazima abatizwe au sio lazima awe wa dini husika kabisa na wewe, lakini ni just mafunzo tu, apate mafunzo yanaonya na imani kwamba madarasa yote yanayotoa elimu juu ya imani ya Mungu kwa watoto, sidhani kama kuna wanaowafundisha vibaya. Ni all maadili mazuri, nini kila kitu, yani ni kila kitu kizuri. Sidhani kama yana maadili mabaya. So atajifunza maadili mazuri ya kuishi na watoto wako, na bado mambo yatakuwa nini mazuri. So wazazi walezi, tusiwachukulie poa, tusiwachukulie hawafai kujifunza. No, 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 wanatakiwa wajifunze. So straightforward, ngoja niendelee sasa na swali. Wazazi wengi wameniuliza kwamba tunafanyeje, tunapateje, kwa sababu kuna wale wazazi wengine au walezi unakuta hata hawana tabia ya kuweka katuni za hadithi za kimungu ili kumjenga mtoto kukua katika imani na kujua hadithi za kimungu. So niliongelea ni previous video, so wazazi wakawa wameniuliza, hivi kweli hivi kwenye flash nawezaje kupateje hadithi za imani ya kimungu na kuwawekea watoto wangu, au pia hata vitabu napateje? Direct straightforward, ukiwa kama ni muumini wa kanisani, ni vizuri zaidi kuwa karibu na wale walimu wa Sunday school ambao wako karibu na ambao wako karibu, yani inamaanisha ambao wako karibu na wewe na ndio hao wanaofundisha watoto hapo. Lakini vile vile kuna mashirika mengi sana ambayo yanasaidia sana katika kupromote vitabu au kutoa vitabu vingi sana kwa ajili ya watoto kujifunza na kutoa zawadi nyingi sana kwa watoto. Kuna mashirika ya Compassion, kuna mashirika ya Mtoto Yesu, kuna mashirika mengi sana. Kuna vyama vya Biblia navyo pia vimejaa, vina watoto, vina vitabu vya watoto kabisa ambavyo vinaelekeza hadithi nzuri sana. Na pia kuna Biblia za watoto. Jamani, kuna wazazi wengine wanakumbuka tu kuwanunulia vitabu vya elimu dunia. Ni vizuri kabisa na ni sahihi. Na kuna wazazi unakuta wako very punctual, yani wao vitabu vya elimu dunia, yani hata kio cha milioni ngapi atanunua, lakini vitabu vya msingi kidogo tu cha elimu au Biblia, unakuta mtoto wake ana vitabu vyote, lakini tu hana kitabu cha, hana Biblia. So ni vizuri zaidi kumjengea mtoto katika hali zote, kumwambia lazima akue katika elimu dunia, awe vizuri, he or she has to be smart, lakini pia katika elimu ya Mungu pia lazima at least awe na chochote kitu na ajue kwamba misingi ya Mungu, na apate mifano mingi sana na hadithi nzuri sana za Mungu ambazo zitamjenga kiimani na kumwekea hofu zaidi ya Mungu na kumwamini Mungu. So pia kuna wale wengine ambao labda hakuna access yoyote. Unaweza pia ukaingia Google na Google, kuna source nyingi sana nzuri za vitabu, lakini ukatoa hata copy, haya. Lakini vile vile kuna hata video mbalimbali unaweza ukazipata YouTube and whatever. Ukiachana hivyo pia jamani, unaruhusiwa kufika chama chochote cha Biblia au eneo lolote ambalo wanauza vitabu vya kidini. Itakuwa ni rahisi, nenda waulize. Ukishawauliza watakudirect kabisa na watakuelekeza. Vitabu viko vingi sana vizuri, yani vizuri zaidi. Na kwa wale ambao mnachanganyikiwa jamani, au mimi nanunua kipi, nafanyeje? Kwanza kuna, ngoja niangalie hapa, kuna vitabu anyway, kwenye library yetu hapa we have a lot of vitabu hapa. Hii ni mini library of our home, but kuna kitabu kimoja hivi I really like it. Yes, hiki hapa. You see this one? Hiki kitabu kimeandikwa Biblia yangu kubwa niipendayo. You see? This book is so nice jamani kwa watoto. Yes, ni vizuri unamnunulia mtoto Biblia, yani yes, kina hadithi nzuri sana. Kama unavyoona kabisa, unaona? Yes, mnaona eh? Yes, kama unavyoona kabisa hata juu tu ina picha za watoto na nini. So na hapa chini kabisa kama ukisoma vizuri imekwambia ni hadithi za nini?
Hadithi za Biblia kwa watoto. Kwa hiyo hii kitabu ni kizuri sana, kina hadithi nyingi sana jamani, Kina hadithi nyingi mno, yani sijui hata nisemeje, yani ziko in a good way, So you can buy kwa watoto wako. Mimi hata wageni, watoto wakija kunitembelea, wakija kututembelea, wakachangamana na watoto wetu, huwa napenda kuwagawia vitabu. Ninaambia okay, na nisomeni hadithi fulani, lakini wawe wa Kristo. Yes, wakiwa Waislamu kuna vitu vingi sana midori, kuna vitu vingi sana vya kuchezea, kuna game na nini, lakini kwa bahati mbaya sina vitabu vya imani nyingine tofauti na Kristo, kwa sababu pia mimi pia ni Mkristo. So na ukiachana pia ni Mkristo, mimi ni mwalimu wa watoto Sunday school. So ni mwalimu kabisa by profession. So ninachokiongea hiki, I really know what am I talking, because mimi ni mwalimu kabisa, mwalimu wa zamu, madam wa zamu. So kwa kweli hiki kitabu ni kizuri sana. Yaani hata kama kwa wewe ambaye unaanza, nenda tu Biblia ya watoto, mnunulie mtoto wako ataenjoy. Na pia ukimnunulia vitabu kama hivi, it's better pia you buy with colors. Mi huwa nina color, yani ni vizuri mtoto akisha nini hadithi fulani anaweza akawa anazilebo au anazipaka rangi, Color. Unaweza pia kununua rangi. I don't know. Okay. Na hizi pia you see, hizi hapa pia ni rangi. Yes, hizi rangi huwa zinasaidia pia, unampa mtoto anakuwa anapaka kwenye kitabu, Mtoto anakuwa anapaka, Kwa mfano kama hadithi fulani baada ya kusoma then anaweza akafanya coloring. So is pia nice, inamfanya anakuwa na mazoezi mengi sana, ambayo yana keep busy na ana enjoy pia, Na pia anaweza akachora. Yaani hiki kitabu kimeeleza hadithi nyingi sana, yaani hadithi nyingi sana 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 sana. Au hata ukizitaka hadithi hizi kwa njia ya nini ya let's say kwa njia ya video au audio, ili uweze hasa video inakuwaga iko ukiwawekea kwenye TV watoto wanakuwa wako happy, na unawalimit pia, wasisio siku nzima sasa, unawalimit at least nusu saa mpaka dakika 45 wanakuwa wanaangalia hadithi fulani, basi baadaye unawatolea. Kuna hadithi nyingi sana. Hata ukienda huko kutafuta unaweza ukatafuta hadithi ya hapo mwanzo, Nuhu alijenga safina, kuna minara ya Babeli, hadithi za kwa Ibrahim, kuna Yusufu mota ndoto, you see. Lakini vile vile kuna amri 10, watoto wajue amri 10, kuna kutoka Misri, watoto kuna hadithi kabisa na kuna video kabisa, yani za katuni kabisa. Kuna Samsoni, kuna Lutu, kuna Samuel, kuna Daudi. Actual, yani ni nani ni nyingi sana, hadithi ni nyingi sana. Kuna hadithi ya Esther, kuna Elisha na Naamani, kuna Yesu alivyobariki watoto. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi sana sana, yani sana, yani sana jamani. Kuna hadithi za Yona, Jamani, hii vitabu vina hadithi nyingi sana. Kwa hiyo ni kizuri sana kwa mtoto wako kama kilivyoandikwa kwamba Biblia yangu kubwa ni pendayo. So ni kizuri sana. I personally I like it, na ninapenda pia kuonini watoto kwa sababu wana enjoy pia, wanaweza kupaka rangi, wanaweza kuchora michoro tofauti tofauti na wanaweza wakafanya vitu vingi sana. Yani a lot of sawa, ngoja nikirudishe. So jamani, wazazi walezi, chonde chonde, ni vizuri sana. Yani tena it's tunavyoanza mwaka jamani, ni vizuri sana wazazi walezi katika library yako, you mean library ya nyumbani, Au katika orodha ya vitabu vya watoto wako walivyonavyo, wawe na vyote, lakini wasikose Biblia yangu kubwa niipendayo. Na sio tu Biblia yangu kubwa niipendayo, kuna vitabu vingi sana, kuna hadithi nyingi sana nzuri jamani. Hadithi ziko nyingi and ziko beautiful kwa kweli. Yes, yeah, na zinamjenga sana mtoto. So mimi hapa kama Madam Wazam, chonde chonde, kila mmoja you can buy, you can pewa zawadi, Hivyo tena kama hizi. So you can find me, you can email me, Na pia kwa watano. Yes, that's me, Yeah. So karibu sana.
Hope jamani nimejibu swali lenu wale wote mlokuwa mnauliza kwamba sisi jamani hadithi hizo za watoto tutazitolea wapi. Mwingine kama ndo kapata yani neno geni jamani, he, kuna hadithi tena za watoto za kibibilia ambazo ziko in form of cartoon? Ndio zipo, sawa. So jamani, thank you so much, ninawapenda sana and hope mtawasajili watoto wenu vizuri kabisa katika msimu mpya wa masomo na waweze kusoma jamani. Thank you so much. Welcome.